Wamekuja kuomba msamaha, na tumekuja sote. Tukitoka hapa sisi takuwa ni wanachungwa. Kile chama ambacho tulikuwa tumekiunda ambaye ni chama cha PAA hakikuundwa na mtu mwingine, ni sisi tulikiunda, ndo maana mpaka rasilimali zote tumkuja nazo. Na Bwana Sifuna, kesho, kuanzia kesho, ningependa waangalie kile chama kama bado kimebakia na wafuasi, manake tayari ofisi zote tumeshazifunga. Na baba, tulikuwa tunakupatia funguo za ofisi zote za PAA Kenya mzima, tumezifunga na funguo ndio hizi hapa.
Tuketi chini, waandishi wa habari wapate hiyo picha. Tuketi chini, wapiga picha tafadhali, photographers squat tafadhali, squat tafadhali, squat tafadhali, so that video camera people can capture it. Please. Huo ni ufunguo, hizo ni funguo za ofisi ya PAA ambazo zitakabidhiwa Secretary General wetu na party leader wetu officially na National Youth Leader wa PAA Bwana Nyundo. Makofi tafadhali. Asante, asante sana. Asante. Tafadhali wapiga picha za gazeti tafadhali mwapishe wenzenu wa television pia wapate fursa hiyo.
Sasa
Hizo funguo naambiwa kwamba ni za afisi za PAA Kenya nzima. Mahali kokote ambapo afisi ya PAA ipo imefungwa na funguo zimeletwa hapa. Haya. Asante. Asante, tuketi sasa.
Alafu pia kuna hii rasilimali tutai brand na tuta hand over kwa chairman wa ODM Kilifi, tutaitumia kule Kilifi.
Hiyo podium tutakuwa na session. Yes. Naam. Asante sana.
Ndo tuwe na tufikie hapa baba, tumekuwa na mazungumzo mengi na viongozi tofauti tofauti kutoka kule Kilifi, na hii timu yote hawa viongozi tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Amina Mnyazi na chairman Teddy Mwambire. Tumekuwa na mazungumzo ya kina sana kwa huu muda wote, na pia viongozi wote wa Kilifi. Lakini pia kwa upande wa vijana Ketora na Tyson, ambaye Ketora is the ODM youth president, tumekaa na mazungumzo ya karibu vile ambaye tukirudi kwa ODM tutaweza kuimarisha hii ngome ya vijana katika chama. Kwa hiyo baba, tunaomba utukaribishe katika chama, na kufikia hapa nasema asanteni sana. Kuja huku mbele umalize hiyo nyimbo. Kuja.
Njoo kwenye microphone tafadhali. Huo wimbo mzuri sana. Haya.
Tumetoka mbali sana, sasa twarudi, twarudi, twarudi kutoka mbali. Baba utukaribishe, sisi twarudi, twarudi Baba, twarudi, twarudi kutoka mbali. Baba utukaribishe, sasa twarudi.
Asante. Makofi tafadhali. Wimbo mzuri huo.
Asante sana.
Wamerudi. Na kama baba walivyosema, mtoto akinyelea paja halikatwi kuoshwa. Wamerudi, baba atawazungumzia. Sasa.
Baada ya kukabidhi funguo hizo kwa Secretary General wetu na party leader wetu His Excellency Honorable Raila Odinga, it's now time to retire this podium. We want to officially retire it. Sasa kila kitu kitafanyiwa hapa. Tafadhali. Kule. Itie kando pale tafadhali. Haya, sasa Nyundo na wenzako mtarebrand. Sasa imekuwa dissolved, tumeiretire, sasa itatumika tena. Lakini microphone itatumika. Asante. Haya, sasa kabla tuingie upande wa ODM, tutafanya. Nataka tufanye sasa official ceremony hapa ya kuwakaribisha katika chama. Kisha baada ya hapo speeches zikifanywa sasa itakuwa ni ODM. Tunaelewana? Kwa sasa tutapeana slogan. After mumekuwa received officially na party leader wetu, kwa uelekezi wake Secretary General wetu atakuwa anaita jina moja baada ya mwingine, unavishwa kofia na scarf kuashiria kwamba umekaribishwa rasmi katika chama cha ODM. Kisha baada ya hapo membership department itawapatia forms ambazo mta fill kuresign kutoka kile chama ambacho mmekigura kujiunga tena na chama cha ODM. Secretary General, karibu.
Naam, asante sana wote ambao mmezungumza. Kwa kweli baba, unajua nilikuwa najiuliza masuala mengi sana. Nilikuwa nataka nimsikize huyu ndugu yangu Reuben Katana anieleze ni wapi tulimkosea, tulikosana vipi, tukafika mahali ambapo tukawachana. Yeye mwenyewe ameelezea safari yake na wewe. Mimi ni baadhi ya wale viongozi ambao nilikuwa sishiki simu za Reuben Katana. Hata nikidhani wiki iliyopita alinipigia simu na sikushika. Sikujua ni nini ananitafutia, lakini sasa mengi yanaanza kuibuka na ku make sense kwa sasa. Na Mheshimiwa Baba, sisi ambavyo wameuliza, kama vile ambavyo mmezungumza nyinyi wenyewe kuhusu mwana mpotevu, tutawapokea, tutawavisha, tutawalisha na tupige sherehe hapa Nairobi, kwa sababu wananiita waziri wa sherehe mimi mwenyewe. Kwa maisha yangu mafupi ya kisiasa, tendo ambalo limefanyika hapa mimi sijaona siku nyingine, kwamba mumehama na kuhama na vyombo vyote. Unajua sijaona hilo mimi. Na saa Nyundo alivyozungumza, nyundo ndio hujenga paa, na tena hiyo hiyo nyundo ndio huondoa hiyo paa. Kwa hivyo nafurahi sana kuwaona nyinyi wote ni ndugu zetu ambao tunawajua kwa ndani. Kwa sasa, kwa sababu tutazungumza baadaye, nataka niombe wale wanatusaidia kwa secretariat waje hapa kwanza na rangi rasmi na nembo rasmi za chama. Tutawaita moja moja. Baba kubatize, dhambi zako ziishe leo hapa, uwe kiumbe kipya, ndipo tuweze kushiriki sasa hafla ya kufana kama wana ODM sote kwa kipamoja. Kwa hivyo kuna wengi hapa na tutaenda kwa haraka. Mheshimiwa Raila Odinga, naomba usichoke jinsi ambavyo hujachoka kutetea wananchi. Nitakuomba tukimtaja mtu jina, dadangu njoo pale upande wa kushoto wa Mheshimiwa Raila Odinga, utampokeza material hiyo, kofia pamoja na scarf, alafu atamvisha, na tukimaliza sote unaweza kuketi, lakini tutapiga picha baada ya kuwavalisha wote. Wa kwanza tutaanza na Hobein Hafswa Bunu. Sio wote, tutaenda moja kwa moja tafadhali. Kena, tafadhali. Asante sana, makofi akikaribishwa kwenye chama. Asante sana. Dominic Tunje. Makofi kwa Dominic Tunje. Asante Hafsa, unaweza kuketi sasa. Dominic Tunje, karibu sana ndugu yetu.
John Mwamisi. Mwamusi. Yule ameandika karibu karibu. Atafuatiwa na Christine Zara. Christine yuko wapi? Karibu sana dada yetu. Alafu Humphrey Mwara Ndu. Karibu sana ndugu yetu. Humphrey, unaweza kukaribia. Asante sana. Atafuatiwa na Saumu Sidi. Asante. Huyo ni Saumu Sidi. Afuatiwe na Mheshimiwa Peter Zero ambaye amezungumza vizuri sana. Hiyo ya bluu atatoa, tutatoa baba mwenyewe atatoa hiyo, wacha baba mwenyewe aondoe hilo. Usichukue kazi ya bishop kubatiza bana. Asante sana Mheshimiwa Zero. Atafuatiwa na Doreen Mboya. Karibu sana dadangu. Karibu.
Zitatosha.
Doreen atafuatiwa na Pascal Tuva. Jina gani? Mjahid.
Mjahid Muhammad.
Okay. Atafuatiwa na Mjahid Muhammad. Karibu sana ndugu yangu. Atafuatiwa na Mwanyule Baya, mzee wetu huyo wa Kaya. Asante sana. Mzee wetu atafuatiwa na Geoffrey Kadengi. Geoffrey, karibu sana Geoffrey. Alafu Daniel Charo, karibu sana mheshimiwa. Daniel Charo. Daniel atafuatiwa na Daniel Jefwa. Karibu sana ndugu yangu. Kisha tumpate Wilson Shoka. Shoka limeangukia paa.
Shoka afuatwe na Mohamed Chuba, kidhani majina haya nayapata. Mohamed afuatiwe na Victor Gogo. Halafu tumpate sasa rafiki yangu Ruben Katana. Kwanza ningependa sana niwe karibu hapo, nijionee mwenyewe. Wacha nimpokee huyu ndugu yangu rasmi.
Huyo ndio last born wa baba, eh? Akagura kidogo, ameregea nyumbani. Haya.
Sasa simu nita unblock leo ya Ruben Katana. Afuatiwe na ndugu yangu Same Nyundo, nyundo la kujenga na kubomoa wenyewe. Karibu sana nyumbani ndugu yangu Saa Nyundo. Asante sana. Nyundo afuatiwe na Karl Mugandi. Karl Mugandi. Huyo jamaa anaitwa Gunga amekuja.
Hajakuja.
Mugandi afuatwe na Kalfan Salim. Karibu sana ndugu yetu, karibu nyumbani. Wa 22 atakuwa ni Alphonse Mwaya. Asante sana Alphonse, karibu nyumbani. Alphonse afuatiwe na Gilbert Peru. Karibu sana, umezungumza vizuri sana ndugu yangu. Asante. Karibu sana, karibu nyumbani. Watu wawili. CBD landlord huyo. Karibu nyumbani. Atafuatwa na Mheshimiwa Alphonse Katana. Karibu sana.
Watapiga after. Ama tutapiga after function.
Okay. Wa mwisho
Kuna wawili, kuna Doris na Yvonne.
Doris. Tobias Ngao. Alafu Doris na Yvonne watatufungia sehemu hii.
Karibu sana. Ya, aliyekuwa naibu gavana. Si wananiambia alikuwa deputy governor. Saburi. Yvonne, last but not least. Karibu sana. Asanteni sana wote ambao mmekuja sasa kujiunga na sisi. Hili ni zao kubwa sana kwa chama cha ODM na natumai kwamba tutatembea safari hii pamoja. Naomba Mheshimiwa Raila Odinga aketi sasa. Baada ya huu mkutano tutapiga picha ya kijumla, sisi sote tukiwa tumevalia nembo hizi mpya za chama cha ODM. Nataka Mheshimiwa Rais wetu, kwa heshima yako niwajulishe tu wageni wetu kwa baadhi ya wanachungwa ambao wako hapa. Wengi mnawajua, wengine sijui kama walikuwa wamekuwa introduced. Naomba tusimame tu haswa wana secretariat kwanza, wale ambao wanafanya kazi katika afisi hii. Executive Director Odoro Ngwena alikuwa amejiintroduce. Yule ndugu yetu anaitwa Tony Moturi, anaondokea sehemu za Kisii, Nyamira. Lakini yeye anasimamia masuala ya kisheria na bunge katika headquarters ya chama. Kuna ndugu yetu yule tunamuita Tinget, huyu ni mkulima namba 1 wa majani chai na yeye ni mshirikishi wa maeneo katika chama chetu cha ODM. Anatoka Bomet. Ukisikia haya majina na maeneo utajua kwamba vile dada yetu moja amesema hapa, afadhali tuwe na chama chetu wote kushinda chama cha nyumbani. Si amesema? Haya, huyu anaitwa Philip Etale, yeye ndio mshirikishi wa mawasiliano wa chama. Huyu ndugu yangu anaitwa Benjamin, pia anafanya kazi hapa. Nani nimesahau? Robert Bet. Pole sana. So kuna pia viongozi wengine wa chama. Nimemuona mweka hazina wa chama, amekuwa mweka hazina zaidi ya miaka 10 nikidhani, anaitwa Bosire, Timothy Bosire, na ni anatoka kaunti ya Nyamira. Halafu nimemuona atakuja kuwasalimia. Nimemuona Mheshimiwa Mumbi Ng'aru yuko hapa na sisi. Nimemuona Emily Awita, mheshimiwa ambaye ameteuliwa hivi juzi kwa ile kamati ya uchaguzi ambayo tumependekeza juzi. Nimemuona Joshua Kawino mahali alikuwa yule ndio msimamizi wa fedha za chama hapa katika makao makuu ya chama. Nimemuona mdogo wa ama naibu wa rais wa vijana anaitwa Taiso yuko hapa. Nimemuona rais wa vijana Bwana Ketora yuko pale. Nani sijamtambulisha? Baba nikidhani ni wao wako hapa, na wote watakuwa wanafanya kazi kwa kipamoja na nyinyi jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya pale nyuma. Nikubalie Mheshimiwa Raila niwaite viongozi wachache hapa, na nataka niseme kwamba yes, nataka niseme asante kubwa sana kwa viongozi wa Kilifi. Nimeona wameongozwa hapa na seneta wenu rafiki yangu mkubwa wangu ndani ya bunge la Senate, tunamuita Mkoe, yuko hapa Mheshimiwa Stewart Madzayo, mama yetu Mama Gertrude Mbeyu, namuona Mheshimiwa Mnyazi, namuona Mheshimiwa Kombe, naibu wa gavana, karibuni sana. Aliyekuwa naibu wa gavana rafiki yangu hapa na Zaburi. Alafu huyu kijana alikuwa mbunge wa Ganze, Mheshimiwa Teddy Mwambire alinitembeza huko sana na najua yeye ndio speaker wa County Assembly kwa sasa. Hii ili vuno ni vuno kubwa sana kwa chama cha ODM na mnaweza kujivunia. Wiki hii imekuwa ni wiki ya ajabu sana. Baba anajua jana tulianza kichapo na yule speaker wa National Assembly, yeye ndugu yake mwenyewe alikigura chama chake jana tukiwa Bungoma, akasema anaingia kwa chama cha ODM kwa sababu mbele anaona giza peke yake katika kile chama alichokuwa. Kiboko kimefika kwenye speaker wa Senate leo. Yeye naye pigo nalo ni kubwa zaidi kwa sababu mumehama na kila kitu.
Hata viti, ofisi, shoka, nyundo, panga, funguo, kila kitu kimeletwa hapa, hata makuti imeletwa kwa Baba Raila Amolo Odinga. Naam, kwa hivyo nataka nichukue fursa hii baba, kwa heshima yako nikubalie hawa viongozi ambao wametoka Kilifi waseme jambo moja tu. Na sasa kwa sababu nyinyi ni wana ODM, tukisema ODM tunasema tuko tayari. Nikidhani ulimi wako haujasahau sana. Haujasahau sana. Ni rahisi kukumbuka. ODM. ODM. Nipeperushie bendera tu ya chama wajue sasa rangi imebadilika ni njano tena. Asanteni sana. Nitaanza na aliyekuwa naibu wa gavana Mheshimiwa Saburi kwa dakika moja tafadhali. Tutazungumza sote kutoka hapa kwa sababu sasa sote ni wana ODM.
Asante Secretary General Baba Raila Amolo Odinga. Ndugu zangu ambao mumerudi katika chama, nawasalimia wana Kilifi, ODM, ODM. Siku ya leo ni siku kubwa sana katika jimbo letu la Kilifi, na mimi nafurahi tena kuweza kuwa na nyinyi karibu. Nyinyi nyote tunajuana vizuri, maana nilipokuwa naibu wa gavana tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini yale yaliyopita, Waswahili walisema iliyopita tufanye nini? Sasa tugange yajayo. Mumekaribishwa katika nyumba ya ODM, na ndugu yangu Secretary General amesema ya kwamba atafanya kama vile Biblia, yule aliyepotea katika Biblia, yule aliyeondoka akapotea, aliporudi alifanyiwa karamu. Maana nyinyi sasa ni muhimu sana, muhimu sana, na tunataka tuwafanyie karamu tukiwa tunawakaribisha. Yale yaliyopita nyinyi wenyewe mnajua. Mimi nilikuwa nimesukumwa sana, lakini nilizuia, maana mimi ndio nilikuwa naibu wa kiongozi, ama sivyo? Lakini nilizuia, na kuzuia kwangu ni kwa sababu ya kufuata muondoko na mipangilio ya baba. Tuwe tayari kuhakikisha tunakuwa jeshi la baba. Tufanye nini? Tuwe jeshi la baba. Hiyo ndio kazi yetu. Baba ako na kazi nyingi, ako na kazi ngumu kuangalia nchi yote na kuhakikisha Wakenya wote wanaokoka katika hili janga ambalo tuko nalo. Na waomba tafadhali tuwe sote pamoja, tumshike mkono baba, na hii nyumba yetu ya ODM tuifanye ikue kama mlivyosema. Mtoke sasa mwende mkahakikishe watu wote wanarudi nyumbani. Karibuni nyumbani ndugu zangu.
Asante sana. Tumsikize speaker wetu wa County Assembly Mheshimiwa Teddy Mwambire. Karibu ndugu yangu.
ODM. ODM. Bado naangalia wengine hawajaongea. Hebu nataka nione kama Victor yuko sawa. ODM. Sawa sawa. Baba, ingawaje SG ameniita nikiwa speaker, lakini mimi sikuja hapa kwa speaker. Nimekuja hapa nikiwa mwenyekiti wa chama cha Chungwa katika gatuzi la Kilifi, na ninatumia wakati huu kusema asante sana kwa kutupatia nafasi ya kupokea hawa ndugu zetu. Unajua baba, mimi kama kuna mtu alikuwa na wakati mgumu zaidi hii Kenya ni mimi. Ya kwanza, mimi ni rafiki wa karibu sana ya Speaker wa Senate. Na nafikiri unakumbuka tukiwa Ganze nilikwambia kwamba mimi naye tofauti ni majina tu, lakini hata ukiangalia urefu ni mmoja, rangi ni moja, na nilikuwa naibu wake katika chama. Na hawa waliotoka, hawa waliorudi hapa baba, ni watu ambao nimefanya kazi nao kwa karibu kwa miaka mingi, toka tukiunda chama na wakina Mkanyi, toka tukija kuunda mipangilio na wakina Nyundo. Hawa wote wakina Pascal mimi ndo niliwafuata, na wakina Mwaya mimi ndo nilienda nikawavua kutoka vyama vingine na tukawaleta kwa Chungwa. Christine alipata nomination baadaye sana, mimi ndo nilihusika Yule chairman alikuwa ameondoka, ikawa tuongee kwa mbali ili tumpatie nafasi. Lakini walipokuja kuondoka, na ni watu ambao wanajua vizuri yaliyoko ndani kama Mwamutsi, baba, tulipata shida kubwa sana. Ilinifanya kwa mara ambayo sikuwa nimejipanga nizunguke Kilifi nzima kudeal na hawa ndugu zangu, na ikanigharimu. Lakini nafikiri tulijaribu kadri ya uwezo wetu tukapata kipande kikubwa zaidi kuwashinda hawa. Kama kuna mtu alikuwa anajua siri ya paa ni mimi baba, kwa sababu kama ni vuguvugu nilikuwa mmojawapo kwa karibu. Lakini wakati tunapanga nikagundua ile siri pale iko, na nikasema kwamba tusiende mbele, turudi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa katibu wa wabunge wote wa Pwani. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikiita wabunge wote, yule speaker wa Senate alikuwa ni aite magavana wote, lakini hakuna mkutano hata mmoja alileta magavana wote, na tukagundua zile siri zilikuwa zinaendelea. Na kama unakumbuka baba, wakati mkiwa Dubai, ukinipigia simu ukinituma kwamba tuwe na mkutano tupange pamoja na timu ya PAA mkutano pale Bamba, Mariakani, tupitie Kaloleni alafu tuende Rabai. Na friend nilisema ndio, lakini nilipoangalia zaidi na nilikuwa niko na siri za ndani, kwa sababu ule bwana alikuwa ameanza kuongea ule upande mwingine. Nafikiri ulikuja ukakuta ODM peke yake, lakini PAA hawakuwa. Walipanga kila kitu, walinunua t-shirt zaidi ya 10,000, lakini hazikuweza kufika uwanjani, asubuhi wakatoroka. Lakini ule ndio ulikuwa uzima wetu, kwa sababu zile nyundo, mashoka ilikuwa siku inaangukia chungwa na maji baba angejururika pale chini, ingekuwa hakuna chungwa tena kule pwani. Lakini kwa sababu unaniamini huwa siongei mengi, lakini ya chini kwa chini huwa unanijua vizuri. Kwa hivyo ningetaka tu nitoe kitu kimoja alafu niondoke baba, kuhusu haya matamshi ya watu wa Kilifi na watu wa Pwani kuongea kwamba wanataka chama chao. Ya kwanza, labda hamjajua kwa nini tuko hapa kwa chungwa. Hili chungwa ukisoma historia yake ilianza Pwani na ilianza wodi ya Mtepeni pale Victor Gogo anatoka, eneo bunge la Kilifi South ama Kilifi Kusini, pale Sun and Sun, tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2005 ndio kulikuweko na mkutano wa wajumbe. Ulikuwa mkutano wa siku tatu ambao walikuwa wamekuja pale kugeuza yale mapendekezo ya katiba ambayo alikuwa ametoka kule Bomas. Ndo pale ukatokea mapendekezo mengine, wengine walikuwa wanaita Wako draft, wengine wanaita Kilifi draft. Kutoka pale ndo ukaletwa ule kura zilikuwa za chungwa na ndizi kama mnakumbuka. Wakati huo mimi sikuwa niko kule, nilikuwa kwa shughuli nyingine, nilikuwa mwanaharakati na ni wale ambao walikamatwa kwa sababu tulikuwa tunaenda kuzuia wasibadilishe yale mapendekezo ya Bomas. Sasa we mtu wa Kilifi, kama chungwa liliundwa pale Mtepeni, na ndo sababu mtu yote anayesimama Mtepeni akisimama na chungwa atapita, lakini akisimama na chama chingine ataanguka. Toka tuanze ODM Mtepeni, si mnaona ni ODM kila wakati. Kilifi South kuna mbunge aliwahi kuchaguliwa bila chungwa? Ni kwa sababu chungwa iliundwa Kilifi na ni Kilifi South. Sasa kama chungwa chimbuko lake liko Kilifi na ni pwani, nyinyi mlikuwa mnauliza chama cha nyumbani kipi? Si ndio chama cha nyumbani? Kwa hivyo baba, jana juzi niliona, ni jana niliona watu wa Bungoma wakimpigia rafiki yangu wa karibu. Kuna siri nyingi mimi naye huwa tuko nazo kando, huyu senator wa Nairobi, sisi tunaunga mkono, lakini sisi watu wa pwani pia ile deputy party leader tunaihitaji, na kuna vingine tukitoka hapa tunaenda kukaa nyumbani na tuongee zaidi, tutakuja tukwambie ukifika kule Kilifi na pwani ni viti gani vya kitaifa pia tutakuwa tunahitaji katika hiki chama ambacho kinatoka kwetu nyumbani. Kwa hivyo ODM ni chama cha Kilifi, ni chama cha Pwani na ni chama cha Kenya. Tumejumuika na Wakenya wengine kujenga chama cha nini? OD. Tunasema nini? OD. OD ni cha wapi? Ni cha Pwani na ni cha Kenya. Asanteni sana.
Zaidi ndiye alichinjiwa yule mwana mpotevu. Kwa hivyo wakati huu ndio wakati mzuri wa kuitisha chochote mtakacho. Unaweza kubahatika. Sasa mnikubalie nimuite mbunge wa Magarini aje aseme na sisi. Mheshimiwa Kombe, karibu sana.
Imekataa. ODM. ODM. Tuko tayari hapa. Kila mmoja hapa. ODM. Your Excellency Honorable Raila Amolo Odinga, siku hii ya leo ni siku kubwa kwangu na ni siku kubwa Kilifi County, ni siku kubwa Kenya nzima. Mheshimiwa kiongozi wa chama, tulipokuwa tunasherehekea kuzaliwa kwako kule Malindi, nilikuomba kwamba wale wote ambao wameasi wakija mbele yako uwapokee kwa mikono miwili. Na hivi leo narudia, wapokee kwa mikono miwili. Tufanye kazi pamoja na tujenge chama chetu cha ODM. Asanteni kwa hayo machache.
Asante sana mheshimiwa, wewe una bahati sana kwamba hawa ndugu zetu wanarudi wakati huu, wakati kuna kibarua kule nyumbani tena sana. Lakini hawa vile ninavyojua, wakati tutashuka kule chini kikosi kizima kama ODM, hakuna wasiwasi yoyote. Wewe kaa ukijua kwamba chama kizima cha ODM kiko nyuma yako mheshimiwa. Nikubalie nimuite rafiki yangu mbunge wa Malindi ambaye wakati mmoja tumekuwa na yeye kwenye jopo la mazungumzo, lakini ikasemekana kwamba damu yangu ni moto sana, nitoke pale at least yeye akabaki na wakafanikisha shughuli nzima. Mheshimiwa Mnyazi, asante sana.
Asante sana SG. ODM. ODM. Mimi baba, and all protocol observed, nataka niseme hivi kwamba katika maisha everybody deserves a second chance. Na mimi nikisema hivyo baba, na hii ni common knowledge, 2017 mimi niliwania kiti cha uwakilishi wa kina mama. Niligombana sana na rafiki yangu mpenzi pale Mama G, na mimi nilikuwa niko katika chama cha Jubilee. Nikaanguka vibaya baba, nilianguka vibaya. Na katika timu ya Jubilee yote, yule ambaye alikuwa anasukuma gurudumu la Jubilee zaidi, si kujisifu, bali ilikuwa ni mimi Amina Mnyazi. Na mimi 2022 nikasema sitaki tena kuanguka. Nitakwenda kwa nani? Nimeenda kwa baba, ushindi nimepata ama sijapata? Na huu ushindi nimeupata tu, na mgandama huyu baba kama ulimi na mate, kwa sababu najua alipo baba ndipo palipo na ushindi. Na baba ni mtu ambaye amekuza kisiasa wanasiasa wengi sana. Na mimi Amina Mnyazi najua niko na future katika siasa, na nimeangalia hakuna a better mentor katika Kenya hii isipokuwa Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hivi, kufanya makosa si makosa, kurudia kosa ndio ni kosa. Naomba ndugu zangu wenye ambao mmefika hapa, kwa sababu leo nina hakika baba, kwa sababu ya imani nyingi ameshawasamehe, lakini tusirudie tena yale makosa yetu. Si tumeelewana hivyo? Tuna vita vikubwa 2027 ambavyo vinatuangalia machoni, na sisi kama ODM we need each and everyone on board kuhakikisha kwamba tumepeleka nyumbani serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni.
Asante kwa heshima ya muda huo. Rafiki yangu Mama G, huyu ndiye alikuwa ananichezesha wimbo kule Ganda na densi wakati tunatafuta kiti cha huyo kijana. Karibu sana.
Asante SG. Baba Raila Amolo Odinga, Viongozi wote tulioandamana, viongozi waliohama paa, nyinyi wa ODM. Baba, niruhusu niwapongeze hawa, wajipigie makofi tu wenyewe. Naitwa Mama G, Mama Lao wa Kilifi ODM. Hawa walinichapa sana baba hawa. Hawa. Na waangalia tu, mimi nimewapokea kama mama lao wa Kilifi wa ODM. Nasikia furaha, nimemweleza Nyundo pale, sijui nimweleze vipi. Unajua yeye ambaye alikuwa ni wa kugonga na kungoa. Sasa amelingoa hilo paa. Mimi baba niliwaambia hawa, hili paa libebwe na tsunami lipotee kabisa. Na waliliona lilipotea. Leo limepotea, halijapotea? Funguo umetupa, mjatupa? Mimi nataka kupongeza nyote viongozi. Hapa sisi tuko home. Sio mnajua? Umsemo mimi niko home, mimi kama Mbei, si mmeelewa? Mmekuja home. Baba wasamehe. Najua chini ya moyo wako. Hii ushuhuda tumesikia hapa, I was almost being carried. Nilikuwa nasikia ka sijui ni vipi, nitoe machozi. Ruben, Ruben, Ruben. SG huyu sijui tufanyeje huyu. Ule leo tajua tapanga na SG. Mimi alinihatarisha kule Ganda. Yeye mwenyewe anajua. Lakini kwa sababu amesema ni mtoto mpotevu, amerudi nyumbani kwa baba yake. Na sisi ndugu zenu tuko hapa, tumewapokea. Hamtakuwa wafanyaji kazi katika nyumba ya baba. Nguo mshavalishwa. Alafu waziri wa sherehe amesema hapa SG, sisi tunapangilia hapa mpaka kesho. Si ndio? Baba, hawa ni wetu na wamerudi nyumbani na tutawashika, hamtarudi kule mmetoka. Kama baba hawa wamechagua ndani ya Kilifi kuacha chama cha serikali kule, hawakukubali waende UDA na chama kilicho mamlakani, wamerudi ODM upinzani. Kuna umuhimu ndani ya Kilifi. We are 100% back ODM. Kweli uongo? Tutafanya recruitment, hatutafanya? Zile 200,000 mlienda nazo za baba lazima mziregeshe kabla ya tarehe 24. Kabla baba hajarudi Kilifi, si ndio? Nyundo, uko tayari kwa hilo? Utang'oa ukigonga au utagonga uking'oa? Zile 200,000 zaidi mlioenda nazo zio za kwanza baba kupokea ndani ya Kilifi tarehe 24. Baba akikanyaga hivi, nyinyi mwe wa kwanza, mimi nitakuwa mwisho nikiwaona mkiongoza ule msafara wa baba. Alafu hapa tuko na challenge. Tumeng'oa paa, tumeng'oa party leader na speaker. Si ajue pale alipo saizi hakuna kitu tena. Hii mkutano ya baba, niseme siseme, tutafanya kule Adu, tutafanya kule Magarini kwa speaker kwao, ndio ajue chama kimerudi home na tuko home. Kwa hivyo baba tushamwambia sisi tuenda Magarini, na hii timu ndio itatangulia mwanzo, ule msafara ndio utaongoza, ndio ile mipangilio inapangwa kule against our MP Kombe. Wajue wenyewe wamerudi nyumbani. Twarudi au turudi? Sasa hata UDA itatuambia nini ndani ya Magarini tukiwa hivi? Baba, hawa kina Nyundo hawa ndo walishikilia ODM hivi. Nyundo alikuwa akisema amesema huyu ataingia, huyu haingii. Sasa amerudi nyumbani, kuna kutetemeka kule Magarini kweli? Tuomba ile case wakiona hivi waachilie, wamwambie abaki, manake ni aibu wataipata kule serikali wakija Magarini na vitu tofauti kama Mheshimiwa Kombe si mbunge. Kwa hivyo baba, twashukuru kwa huu wakati umetuheshimu wa Kilifi. Tumekuja kwako direct, hao wamekuja kwako direct. Tutafanya kazi nao, tutashikilia maadili ya chama cha ODM. Nikisema ODM unafanya nini? Si tusimame kwanza hizi kamera tujue sisi tumerudi. Unajua wajaona sura hizi kamera mfesi huko kama mimi na SG akiwa hivi. Haya, nikisema ODM si tuna repeat ODM.
Tuko tayari.
Enua kofia kabisa usema uko tayari. Kwani iko nini? Si serikali ijue leo kama paa limevunjika na limerudi nani? ODM. Sijasikia ODM. Hizi sura sikinga zisikie pale yuko. Asante SG, thank you.
Asante sana Mama G. Tunaendelea na wageni wetu kutoka Kilifi. Nataka nimkaribishe seneta wenu ambaye pia ni mdosi wangu pale ndani ya bunge la Senate, Mheshimiwa Stewart Madzayo.
Baba Raila Amolo Odinga, kinara wa chama chetu tunachokienzi cha ODM. Ndugu zangu ambao sasa si wageni wa kutoka huko nyumbani, wakoi zangu ambao leo nyinyi ndio bwana na bibi harusi, Waheshimiwa Amina Mnyazi, Mheshimiwa Harrison Kombe, Mheshimiwa Mama Lao na Mheshimiwa naye muenzi sana katibu mkuu wa chama chetu cha ODM ndugu yetu Sifuna. Saa ingine unaweza ona Sifuna mwili ni mdogo, lakini ile sauti inatoka hapo inachemsha. Kwa hiyo mimi nataka kuwasalimia tu, hamjambo. Nikisema ODM sote tunasema nini? Basi, alafu unasimama tuna face ile kamera kule. Sawa sawa. Simameni sasa. ODM. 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 Asanteni sana. Kwanza nataka nitoe udhu ambao tuko nao. Kitu cha kwanza, gavana wetu hakuweza kuwa na sisi kwa sababu kulikuwa na kesi kotini, na ilimbidi yeye aende huko aweze kusuluhisha mambo ambayo yanakuwa yanatokea katika kaunti mara kwa mara. Kwa hiyo ndio hawezi kuwa na sisi hapa baba. Cha pili, tuko na Mheshimiwa Ken Chonga ambaye pia vile vile amekumbwa na hali ya ugonjwa, miili yetu ambayo si kamili. Hivi sasa yuko katika safari, tunamwombea safari yake iwe njema. Ameondoka leo asubuhi na nafikiria mpaka saa hizi bado yuko katika hewa. Yeye anaenda katika bara la India kutafuta matibabu kwa sababu mwili wake hauko sawasawa, na tunamwombea Mungu katika safari hiyo ili arudi salama salmin, aendelee kuwa na sisi ndani ya ODM. Ya mwisho ni kijana wetu Mheshimiwa wa Kaloleni PK, ambaye pia na yeye hakuweza kuwa na sisi hapa kwa sababu alikuwa na shughuli za bunge ambazo ametumwa huko na mambo mengine mengine juu yake, kwa hiyo hakuweza kuwa na sisi. Kwa hiyo katika hawa waheshimiwa wetu wote wangependelea kuwa na sisi hapa baba, lakini hawakuweza kwa sababu mbalimbali. Ndugu zangu, nataka kusema kitu kimoja. Baba is my political mentor, na ametufundisha sisi kila siku tukiwa naye kwamba kama unaenda safari, afadhali uende na mtu mmoja ama wawili ambao litakalotokea kule mbele kwa lolote vile haezi kutoroka wala haezi kukimbia. Mtakabiliana na ile fujo itakayokuwa pale na mtaibuka washindi, kuliko kwenda tukiwa 20 alafu ikitokea shida ukiangalia nyuma huoni hata mtu mmoja. Nataka niwapatie kongole, kongole ya hali ya juu sana, kwa sababu mmegonga ndipo nyinyi kama watu wa ODM. Kabla ya hapo hakuna. Kule nyumbani tunasema, baba utaniruhusu niongee kinyumbani kidogo. Oakare eamba kukala kukosa njira ndo kumanya njira. Jerulongo. Kwa hiyo ukikosa njia ndio kujua njia. Kwa hiyo nyinyi mlienda kidogo pande ile mkafikiria kuko sawa, lakini sasa mmepata njia, mmerudi nyumbani. Na nataka kuwapatia kongole. Jambo tu ambalo mimi nataka kusema ni kwamba sijui mliweka, yes, sijui mliweka dawa gani, kwa sababu yule ndugu yetu ambaye mimi pia ndugu yangu wa karibu karibu sana, karibu sana, sijui Usingizi utapatikana leo. Sijui, namuona mjomba hapa, mtoto wangu Dota pale, naona mzee Mwamutsi hapa, naona jamaa wa Garashi Simba wangu huyu, naona mzee wangu akaa yule Mwanyule pale, na nyote mlioko hapa ndugu zangu nawatambua. Leo ni siku kubwa sana, na hii nyundo sijui ni nyundo uliopiga SG. Unajua hii saa yake sijui kama ni nyundo ndio amepiga ama ni shoka ndio amepiga ama ni ipi, lakini hii leo, hey my friend, sijui kama usingizi utapatikana. Kwa hiyo nataka kuwapatia kongole na niwatakie kila laheri katika safari hii. Sote tuko timu moja sasa, sote ni watu tumerudi nyumbani, watoto wa baba, tutakuwa na mwelekeo na tutafuata amri ya baba. Baba akisema twende left, tunaenda left. Baba akisema twende right, tunaenda right. Sawa sawa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tumalize kikosi cha viongozi wa Kilifi na naibu gavana mstahiki Flora Chibule. Karibu.
Asante mwendesha ratiba. Mstahiki kinara wetu Right Honorable Raila Amolo Odinga, na itifaki zote zikizingatiwa, lakini mimi mwenyewe nikijigamba nikifurahi ya kwamba viongozi wa Kilifi wamekuwa represented hapa kwa nguvu. Jamani, tuwapigie vigelegele na shangwe. Hii ni dhihirisho ya kwamba sisi watu wa Kilifi, viongozi wa Kilifi ambao tuko hapa leo hii kufurahikia hafla hii, kusema jamani, karibuni nyumbani. ODM, muko tayari? Hebu angalie kule, hebu tusimame tumaanishe ODM, ODM, muko tayari? Hapo sasa, mstahiki, umesikia, wako tayari, ngangari kinoma. Ndio mambo yetu, Kiswahili chetu cha pwani. Na mimi nataka kutoa udhuru umetolewa wa mstahiki gavana, lakini kwa sababu tikiti ile ya gavana ilikuja double double, ama sivyo? Ndio maana tuko hapa. Na pia emeritus, si mama yuko hapa. Kwa hivyo nyinyi mjue ya kwamba serikali ya Kilifi 003 ni ya ODM. Si ni mwajua hiyo? Kwa hivyo mimi kama mama pale, naibu wa gavana, nataka kusema ya kwamba jinafas, mwambie jirani jinafas, serikali ni ya ODM jamani. Ehe, ili tuhakikishe ya kwamba tunang'ara paka kule juu. Hapa twasema mkoko umelika maua. Mstahiki, mkoko umelika maua. Yale ambayo sisi wana ODM ndani ya Kilifi tumeyapanga ni kwamba hii ni kama 1% ama 10, lakini unapokuja tarehe 24 utaweza kuona hata wale watoto grassroots, ya kwamba watu wanainua kwamba ni wewe ndio utakayeongoza, sisi tunakutambua wewe. Wasifu mwingi umezungumziwa hapa ya kwamba you have been a mentor. True to the word, mstahiki, you have been a mentor to many. Hata wale wasaliti ambao wako katika vyama vingine wanajua ya kwamba walipitia mkono wako, na kwa sababu tunarudi kwako, wewe ndio baba lao, ama sivyo? Yeye ndio simba. Tuambiwa kivumacho baharini ni papa, sio? Hata kama samaki wengine wadogo wadogo wako, lakini papa ni wewe. Wewe ndio mwenyewe, wewe ndio wakusema na sisi tunatenda. Kwa hivyo mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno. Siku hii ni siku yako, ili yale maneno utakayosema yote yatakuwa tumeunga mkono yale yote ambayo wenzangu wamesema.
Nataka tu kuwakaribisha nyote, karibuni sana katika chama chetu cha ODM. Karibuni, hata mkiwa Kilifi mujue hata sisi tuna furaha ya kwamba mumerudi nyumbani, ama sio? Sitaki kwa mwingi wa maneno. Mungu awabariki. Na vile vile mumekuwa mkitumia maneno ya Biblia ya kwamba mambo ya zizi ama ya kwamba yule mwanampotevu alirudi. Nyinyi sasa mumerudi. Kile ninachoomba nikimalizia ni loyalty. Sawa sawa. Hiyo tu, na hakika gurudumu hili la ODM linafika mbali. 2027 Mungu ndo anajua. Amen.
Asante sana baba, tumemaliza viongozi wa Kilifi, lakini watakaofuata ni baba amewaruhusu tu waseme tu kwa dakika moja, kwa sababu umeona kuna wageni wengine wanamsubiri baba. Ndugu yangu kutoka Kilifi, Fikirini Jacobs yuko hapa, kwa dakika moja tafadhali aje pamoja na mshirikishi wa Kilifi bwana Justin Baya kwa dakika moja.
ODM. Viva ODM, viva! Yes, asante. Your Excellency, nataka nichukue fursa hii kwanza nikupongeze kwa moyo mkubwa ulio nao ambao hata asubuhi ya leo umeweza kufungua na kukubali ndugu jamaa na marafiki hawa viongozi wa Kilifi ambao kwa maneno yao walikuwa wameteleza, lakini sasa wamerudi nyumbani. Na nashukuru kwamba tumekuja kujiunga pamoja nawe kuwakaribisha. Na mimi kama kijana wa nyumba, mnajua wageni wakija ni jukumu la vijana kama sisi kufukuza kuku, kushika, ndo tumpe mama tayarishe, alafu mzee atawalisha baadaye. Mimi nataka niwakaribishe, lakini Your Excellency, haitoshi kusema kwamba viongozi wa PAA wametoka na wameingia ODM. Sawa sawa ni tuseme, kwa sababu PAA is one of the affiliate parties of Kenya Kwanza, ni tuseme chama cha serikali kimeacha serikali, kimekuja upinzani. Hapo ndo tutakuwa tuko sawa sawa, because PAA is an affiliate party of Kenya Kwanza. Na Your Excellency, ukiona mhubiri ama bishop yule alikuwa ordained kabisa, anahubiri, lakini ikifika katikati, badala ya kusema haleluya anasema ayolaiza. Your Excellency, ni ishara kwamba injili imekuwa moto. Na ukiona pia vile vile chura inaishi kwenye maji, lakini inang'ang'ana kutoka kwenye maji ikakae nchi kavu, inamaanisha maji imetiwa sumu. Na hii inaonyesha tu ile uchungu mwingi ambao Wakenya wengi wanapitia, wale ambao walijihadaa na wakajipata katika pale mahali walijipata. Na sasa hivi, Your Excellency, this exodus ambayo imeanza na watu wa PAA is gonna be a mass exodus, na itafuatiliwa na wengine wengi, na Kilifi itakuwa mfano. Mimi nataka niseme asante, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibuni sana.
Asante sana.
ODM. ODM. Yangu ni mawili tu. La kwanza ni kama karibuni nyote. Pale Kilifi kulikuwa kuna trend nyingine ya kwamba wewe unasema ni coordinator wa ODM. Si hapa kuna paa. Namshukuru Mungu paa leo limeenda na funguo tumeletewa. Asante.
Asante sana. Sasa baba, hawa ni wenyeji wa huku watakaofuatia. Nataka kwanza tuanze na Mheshimiwa Ketora ambaye ndio rais wa vijana, lile vuguvugu la vijana, yani Youth League ya chama cha ODM. Lakini baba amesema dakika moja tu tafadhali. Sisi ni wenyeji, leo ilikuwa ni siku ya wageni.
Thank you, SG. Wanachungwa. ODM. Baba, nikisema baba mnasema baba power. Baba? Baba? Great. Naomba tu dakika moja for us a photo session. Sanyundo na Tyson, my deputy. I just need you for a one second. Photographer, chukua hii picha.
Asante.
Yes. Unajua nikiona saa zingine nacheka kwa sababu Wengi wenu tulitembea wakati wa kitinda mimba na mlijitolea. You are very determined people. Na hiyo kiti tulinyakua na fujo.